Na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na mbunge wa Makadara George Aladwa wameorodheshwa miongoni mwa wabunge wasiozungumza bungeni. Katika ripoti ya shirika la Mzalendo mwaka huu, wabunge 221 kati ya wabunge 290 wana maswali ya kujibu kuhusiana na matumizi ya fedha ya hazina ya NGCDF. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Hazungumzi bungeni lakini ana kelele mashinani. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, mbunge wa Makadara George Aladwa ni miongoni mwa wabunge ambao ripoti ya Mzalendo imewavua nguo hadharani. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kitui Irene Kasalu pia hana la kusema bungeni, huku mbunge wa Bahati Irene Njoki akiorodheshwa kustarehe bungeni. Mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi naye pia hasemi kitu bungeni. Kwa upande mwingine, ripoti hiyo imeorodhesha wabunge Wilberforce Oundo wa Funyula, Beatrice Elachi wa Dagoretti North, James Nyikal wa Seme, Makali Mulu wa Kitui Central na Adan Keynan wa Eldas kuwa wabunge wa chapa kazi bungeni, wakichangia takriban kila mswada na hoja bungeni. Kwa upande wa maseneta, seneta wa Nandi Samson Cherargei, seneta wa Migori Eddie Oketch wamepewa heko kwa kuwa hodari bungeni, pamoja na maseneta Tabitha Mutinda, Okong'o Omogeni na Gloria Orwoba. Kulingana na ripoti hiyo, mkaguzi wa matumizi ya pesa za serikali Nancy Gathungu amesema kuwa wabunge 15 wametumia hazina ya NGCDF vibaya, huku wabunge 19 wakitafutwa kujibu maswali ya kuhusu matumizi ya NGCDF baada ya wao kukosa kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika. Kulingana naye, hakuna mbunge aliyetumia NGCDF ipasavyo, huku wabunge 221 wakimulikwa kuhusiana na NGCDF. Ripoti hiyo imeorodhesha changamoto katika maeneo bunge kwa ukosefu wa huduma za afya, changamoto za miundo msingi, ukosefu wa ajira kwa vijana, utovu wa usalama, usimamizi mbaya wa rasilimali, migogoro ya ardhi, ukosefu wa usawa kwenye mgao wa NGCDF na umaskini. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.